Katika mkutano huu, serikali iliwasilisha taarifa mbalimbali za utekelezaji wa maagizo ya kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi, ikiwemo taarifa ya serikali inayohusu mchezo wa ngumi Zanzibar. Utekelezaji wa maagizo hayo ni kielelezo cha kuthibitisha kwamba michango na ushauri unaotolewa na kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi unafanyiwa kazi na serikali kwa lengo la kuwaletea wananchi wetu maendeleo endelevu.
Zawadi hizi itakwenda moja kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili na hii nyingine itakwenda kwa Mheshimiwa Spika, kwa dhana sasa ya kuhakikisha tunatengeneza, tunapeleka mchezo wa ngumi na kama ndio kumbukumbu sahihi katika taifa letu. Tunaamini sana na hawa wacheza boksi wamesema zawadi hii nyekundu hii inamfaa sana Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa sababu itatengeneza kumbukumbu nzuri sana kwake.
Kukubalika kwa mchezo huu leo kutakwenda kuifungua Zanzibar tofauti na tunavyotarajia. Mimi nachukua nafasi hii kwa mara ya mwisho tena kuipongeza serikali yetu, nimpongeze sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Zawadi tulomletea tumemletea kwa kumaanisha.
Ndani ya Baraza la Wawakilishi kuna michezo mingi ambayo inachezwa kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na tunakwenda kushiriki mpaka mabunge ya Afrika ya Mashariki, na hatima yake tunarudi na ushindi, tunarudi na vikombe. Kwa vile huu mchezo tunataka kuuanzisha, basi na sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tuwe na timu ndani ya baraza.
Na mimi kwa wale ambao wameomba kwamba baraza hili litoe wachezaji, Mheshimiwa Spika, nataka ni declare my interest. Mimi niko tayari kuwa bondia namba 1 kuliwakilisha baraza katika michezo yoyote tutakayokwenda.
Na mimi declare interest ni bondia nambari 2, niko tayari kurudi ulingoni. Mheshimiwa Spika, kuna Mheshimiwa Nadiri na yeye yuko tayari kurudi ulingoni. Hii ni kuonesha jinsi gani tuko tayari kupitia timu ya Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, tuko tayari sote kurudi ulingoni na tunajiandaa kupambana na mtu yoyote katika mashindano haya katika nyanja za kimataifa.
Na kwa kweli Zanzibar tunao wachezaji wazuri wenye vipaji, lakini vile vile tunao wataalamu pia, makocha. Tunaye mtaalamu wa mchezo huu wa boxing pamoja na karate ambaye leo yuko hapa ndani ya ukumbi huu, Dr. Abdalla Juma Sadala Mabodi. Ni mtaalamu mkubwa wa mchezo wa boxing na karate, na amekuwa kwa kweli hata katika jumba lake pale limekuwa likitumika katika kufanya mazoezi ya mchezo wa boxing na karate na mambo mengine. Hongera sana Dr. Abdalla Juma Sadala Mabodi.
Lengo ni kwamba mchezo huu uchezwe kwenye maeneo maalum. Kwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, kila wilaya utenge maeneo ya vijana hawa kwenda kufanya mazoezi.
Tutalinda usalama wa wapiganaji wetu hawa, na tutakwenda kuhakikisha pia katika bajeti ya serikali tunaongeza fungu maalum la kuimarisha michezo ikiwemo mchezo wa ngumi. Kwa hivyo tutakuwa na sehemu za kisasa, miundombinu, vifaa vya kutosha, pamoja na kuzingatia afya ya wachezaji wetu.